Linalowakilisha sekta mbalimbali za masuala ya usalama limeitaka afisi ya DCI kuanzisha uchunguzi kuhusu kisa ambapo walimu wawili wa shule ya msingi ya Thiru eneo la Laikipia Magharibi wanatuhumiwa kwa kuwafunga wanafunzi watatu kwenye mti kama adhabu. Wizara ya Elimu tayari imeanzisha uchunguzi. Rose Wangoi ana maelezo zaidi.
Picha hizi zinazoonyesha wanafunzi watatu wa shule ya msingi ya Thiru eneo la Laikipia Magharibi imekuwa ikisambaa mitandaoni na kuibua hisia kali kuhusu namna hii ya kuadhibu wanafunzi, huku wananchi wakielekezea lawama walimu wa shule hiyo. Wanafunzi hao watatu wanaonekana wamefungwa kwenye mti katika uwanja wa shule hiyo. Naibu kamishna wa kaunti ya Laikipia Moses Muroki alifika shuleni humo leo baada ya picha hizo kusambaa, huku akiwa ameandamana na maafisa kutoka Wizara ya Elimu na Tume ya Kuajiri Walimu TSC. Walimu wawili wanaohusishwa na unyama huo pamoja na wanafunzi husika waliandikisha taarifa.
We have actually found out this issue. It happened on 20th of August, 2021. It was a type of punishment because of truancy and because of delinquent of the pupils. That is why they did that.
Maafisa wa kitengo cha kulinda watoto na wale wa kitengo cha DCI pia walikuwepo.
It's unfortunate that our children could be subjected to very inhumane treatment, to make sure that at least they have psychosocial support and any other support they might want to get from the Department of Children's Services.
The Department of Criminal Investigations have taken up the matter.
TSC, we are going to go through the discipline process, and anybody found culpable, then disciplinary action shall be taken against them.
Rose Wangoi, NTV.